Biblia inaonyesha katika maandiko matakatifu, japo adui anaweza akatumia Biblia pia. Biblia inaonyesha katika maandiko matakatifu kwamba watu wangu wanaangamia kutokujua maandiko. Kwa hiyo kwa udhaifu wa maandiko, naona hata hapa kwa nabii huyu Petro kuna udhaifu wa kujua maandiko. Ile kuhalalisha pombe ni udhaifu wa kujua maandiko, ni kupotea na kuipoteza jamii ambayo haijakuwa kiimani au haijafahamu misingi ya maandiko. Kwa hivyo nafikiri labda naweza nikaitolea ufafanuzi hii athari ya pombe ambayo imetokea katika kanisa la Levi Dodoma. Maelezo yangu ya kuitolea ni kwamba Nabii Tito amekuwa akisimamia sana kuhusu ile harusi ya Kana, Yesu alivyofanya ule muujiza wa divai. Ule muujiza wa divai una maana kubwa mbili. Divai ni mzao wa mzabibu, ukichanganyika na kabla haijachachwa inaitwa divai, ikishachachwa inaitwa kileo. Kwa hiyo kwa mfumo huo umekuwa mlango wa adui kutumia lile neno kwamba divai ni pombe, lakini divai sio pombe. Na mimi nataka kuielimisha jamii nikiungana kabisa na serikali yetu pamoja na jeshi la polisi ambao limetusaidia wachungaji kukemea imani potofu zinazoleta mmong'onyoko wa maadili hasa upande wa Kristo. Na nisome labda baadhi ya mistari katika Biblia. Ukiwa na Biblia yako unaweza kuangalia Mithali 13:13, anasema kila anayelidharau neno hujiletea uharibifu. Kwa neno la Mungu lina maarifa ya kutufundisha kuhusiana na pombe na pombe ambavyo haitakiwi katika Biblia. Kwanza, pombe ni mlango wa mashetani, la kwanza. Na la pili, pombe inaoperatiwa na roho za uongo. Na kuna athari nyingi kwenye pombe. Mtu anapokuwa amekunywa pombe anaweza akawa na uharibifu upande wa ndoa, anaweza akawa na uharibifu upande wa familia, anaweza akawa na uharibifu kwa sababu Biblia inaonyesha mtu anaweza akaenda kwenye pombe akarudi usiku wa manane. Sasa jaribu conclude kama ana familia, je, anaweza akamuvu familia huo usiku wa manane? La pili, kileo ni pombe ambayo inawakumba watu wenye maumivu na uchungu ndani. Kwa mujibu wa Biblia. Biblia inaonyesha kileo kinaweza kumpa mtu uchungu na maumivu ndani. Kwa mfano,
Sasa kabla hujaendelea, Nabii, tunataka Nabii Tito ana vifungu vya Biblia anavitumia.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Mimi nataka nifahamu, je, vile vifungu viko ndani ya Biblia?
Ni kweli vile, sawa.
Mstari anautaja.
Vile vifungu viko ndani ya Biblia. Lakini Biblia hiyo hiyo yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo haionyeshi kwamba kila andiko linaweza likawa na maana ambayo inatafsiriwa leo. Kwa mfano tafsiri kubwa ambayo nimeona ikitumiwa na Nabii Petro kuhusiana na kanisa la Walevi Dodoma, amekuwa akitumia Nuhu alikunywa pombe na amehalalisha kwamba Mungu ameibariki pombe. Sasa Nuhu kunywa pombe ni udhaifu wa Nuhu, na ndio maana matokeo ya pombe baada ya kunywa Nuhu alimlani mwanawe. Kwa hiyo pombe ina madhara ya kulani. Ndio maana mtu akishakunywa pombe anaweza akawa anagombana na familia au akapiga mke au akawa mtu wa kuachika achika kwenye familia. Labda kama una swali lingine kuhusiana na hapo, kama umenielewa zaidi.
Nabii Tito anasema kuoa wake zaidi ya mmoja na kijakazi, na anatumia, na kuna mstari pia anautumia.
Okay, ni kweli hiyo nimesikia Nabii Tito anazungumzia habari ya kuoa na kuoa usigero sio dhambi na ni halali, lakini ukweli ni dhambi. Na hawa watumishi wa Mungu wanaowachukua, kutoa mfano, walikuwa na mafuatilizi ya kipagani. Mafuatilizi ya kipagani, yani Biblia ina asili kubwa mbili. Agano la Kale lina asili ya Kiebrania, lina mapokeo ya Kiebrania, na Agano Jipya lina asili ya Kiyunani, lina mapokeo ya Kiyunani. Sasa ukichukua mfano anaotolea Nabii Tito kuhusiana na Ibrahimu kumwingilia mjakazi wake Hajiri, Ile ilikuwa roho ya uchawi iliyokuwa ikitenda kazi katika maisha ya mke wake. Na aweza kuprint kwamba uchawi uliokuwa unafanya kazi katika maisha ya mke wake uliokuwa umemfunga ndio uliomshawishi amuingilie yule mjakazi. Na Ibrahimu akaona ni kibali kumwingilia mjakazi, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. Yaliharibu mapenzi ya Mungu. Ukitaka kuisoma Biblia uelewe, usianzie, usichukue mstari mmoja. Maandiko yanasema watu wangu wanapotea kutokujua maandiko wala uwezo wa Mungu uliomo ndani. Kwa mfano kitabu cha Mwanzo kinaonyesha, Mwanzo 15 kinaonyesha Mungu anamwahidi Ibrahimu kupata mtoto. Sasa Mwanzo 16 tu, hiyo sura tu moja, tayari Ibrahimu anashawishiwa na mke wake amuingilie mjakazi na anazaliwa Ishmaeli. Na vile Mungu alivyokuwa amemwahidi Ibrahimu pale mwanzo kama nyota, leo kanisa na watumishi wa Mungu hawaamini habari za nyota. Unaona eh? Lakini zile nyota ambazo Mungu alimuonyesha Ibrahimu zimekuja hapa kwa mtoto wa Hajiri, Ishmaeli. Ndio maana unakuta wenzetu wanaamini nyota, misikitini kuna nyota, nini na nini, na baada ya hapo kuna waganga wa kienyeji wanaosafisha nyota na nini, lakini ukweli ni kwamba nyota ni ahadi Mungu aliyoitoa kwa habari ya uzao wa wale waliomwamini akipitia baba yetu wa imani Ibrahimu. Sasa Ibrahimu alitoka kwenye machimbuko ya miungu. Kwa hiyo kuna vitu vya miungu ambavyo vinaitwa mabaki, ndivyo vinakuja kujumuishwa na hili la kumuingilia mjakazi. Utaona pia mtoto wake Isaka anapokuwa na mke unakuta na mjakazi. Utakuta mtoto wa Isaka mjukuu anapokuwa na mke anakuwa na mjakazi. Yakobo ana wake wawili, Lea na Raheli, akapewa wajakazi. Lakini ukijaribu kuangalia asili ya hawa watu kule nyuma inaonyesha uchawi. Kuna uchawi ambao upo uliokuwa unafanya vishawishi hivi vionekane ndio vinavunja maadili ya nchi na nchi au watu na umma na jamii. Kwa hiyo sio vyote vya kuviamini katika Biblia vinapokuwa vimesemwa na watumishi wa Mungu. Ni vizuri kuwa na Roho Mtakatifu katika kupambanua au kufahamishwa iliyo kweli, ili watu waweze kufaidika kuhusiana na neno la Mungu. Labda kama kuna swali lingine kuhusiana na
Tumeona kwamba watu wengi kupitia Nabii Tito wamekuwa wakivunjika imani sana, kwa sababu Nabii Tito anatumia Biblia na vile vile anatumia Biblia kushuhudia watu. Sasa wewe unapenda kuambia nini waumini, hasa hasa wale ambao wamevunjika mioyo?
Okay. Rai yangu kwa waumini ni kwamba niinue mioyo yao kwa kuambia kweli. Kuvunjika mioyo ambako yamevunjika kwa ajili ya kupotoshwa Biblia ni ujanja wa kishetani. Maandiko yanasema Timotheo wa kwanza 4:1, nyakati za mwisho kutakuwa roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa shetani anapofundisha hatumii nyumba, hatumii kichuguu, hatumii gari, hatumii ukuta, anatumia mtu. Na maandiko yanasema Yesu alipokuwa amefunga siku 40 katika Mathayo 4, utaona pale alimwambia shetani, imeandikwa mtu aishi kwa mkate. Kwa hiyo utaona nyuma ya ujanja wa shetani ambao kajibanza ndani ya watu, shetani baada ya jaribu lile naye akamwambia Yesu imeandikwa. Lakini mwanzo alikuja akikumba ile hali Yesu alionayo ya njaa. Akamwambia, we kama mwana wa Mungu amuru jiwe hili liwe mkate. Akasema imeandikwa mtu aishi kwa mkate isipokuwa kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ibilisi akagundua kwamba Yesu anatembelea ufahamu wa neno la Mungu. Ni kweli Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Lakini pia utaona baada hapo Ibilisi akamwambia Yesu, jirushe maana imeandikwa atakuagizia malaika mikononi mwako atakuchukua, usijikwae mguu wako katika jiwe. Kwa hila za shetani zinazotokana na msingi wa majaribu ambayo yalimjaribu Kristo, leo zinapopitia mwili wa binadamu, mashetani yanapokuwa yamevaa mwili wa binadamu, yanapomkumba binadamu au binadamu anapoenda kumzuru binadamu, yanatumia concept zile zile ambazo Kristo alijaribiwa, na ni vita ile ile ya mbinguni. Kwa hiyo tuko duniani hapa kujihadhari na imani potofu na watia moyo waliovunjika moyo kwamba kunywa pombe ni dhambi. Nazungumza tena kwa ujasiri kabisa kwamba kunywa pombe ni dhambi, maana maandiko yanasema hivyo. Labda nisome mstari utakaowasaidia watu wa Mungu kwamba kunywa pombe ni dhambi. Kwa mfano, katika Biblia inaonyesha kunywa pombe ni dhambi maeneo mengi tu. Kwa mfano madhara yake ni haya. Isaya 5:11 na 22 ukisoma pale utaona kunywa pombe ni dhambi, na Mungu anaweka ole ya pombe, na Mungu hajipingi, isipokuwa hili neno Linahitaji Roho Mtakatifu wa kusaidia watu kuelewa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.